Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa James Masanyiwa, ni mwenyekiti wa AIC Tabora Choir. Kwaya ambayo inapatikana ndani ya mkoa wa Tabora. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu wa mwaka 2024. Tunamtukuza Mungu kwa kutupa kibali cha kufikisha miaka 35 ya huduma yetu. Tunamshukuru sana Mungu, amekuwa pamoja na sisi toka kwaya inaanzishwa hii mwaka 1989 mpaka sasa tunaadhimisha miaka hiyo 35. Na pamoja na maadhimisho haya tunaona kwamba ni vyema tukafanya ibada maalum ya kumrudishia Mungu utukufu kwa wema wake ambaye amekuwa pamoja na sisi. Maana katika safari ya miaka 35 ni miaka ambayo inakuwa imejaa furaha, huzuni na nyakati zote za kila namna ambayo wakati mwingine katika huduma tunaipitia. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu tumeona tufanye ibada hii maalum ya kumrudishia Mungu utukufu na shukrani kwa wema wake aliyotutendea, na ibada hii itafanyika ndani ya mwaka huu mwezi wa 8. Niwaombe tu muendelee kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kwenda kupata taarifa zaidi ibada hii itakuwa tarehe ngapi. Tunawakaribisha watu wote muweze kuungana pamoja na sisi, kama kitabu cha Zaburi ya 60:12 inasema kwa msaada wake tutatenda makuu, na Mungu ametutendea yaliyo makuu na ametufanya tunaweza kutenda makuu mpaka hapa ambapo tumefika. Safari imekuwa ni nzito na kuna wenzetu ambao tulianza nao, wengine hatuko nao sasa, na kuna wengine wametoka kwa sababu ya kazi za kiuchumi, lakini tuliopo hatuna budi kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutulinda na ameweza kutupa afya na ameweza kutupa ile nia ya dhati ya kuendelea kumtumikia yeye ndani ya miaka 35. Tunakaribisha sana kwenye mitandao yetu ya kijamii kama nilivyozungumza, muendelee kutufuatilia na mtaendelea kupata taarifa zaidi na zaidi. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joshua Mlolanzila, ni mwalimu wa AIC Tabora Choir. Tuna maadhimisho ya kumtukuza Mungu katika huduma yetu kwa miaka 35 ya huduma ambayo Mungu amekuwa pamoja na sisi katika utumishi wetu huu. Na katika maadhimisho haya tulichagua ama tuliona ni vyema tukawa na dhima inayosema miaka 35 ya AIC Tabora Choir, this is a divine step. Kwa nini divine step? Ni divine step kwa sababu katika nyakati zote ambazo tumepita kwa kipindi cha miaka 35 tumepitia nyakati ngumu za kuumiza, kukatisha tamaa, lakini pia tumepitia nyakati nzuri katika vipindi tofauti tofauti, na katika yote ambayo tumepita tumeendelea kuona mkono wa Mungu na wema wake ukitushika na kutuinua. Hata nyakati ambazo tulihisi kukata tamaa, lakini bado Mungu alikuwa pamoja na sisi. Na hata hatua ambayo tumeifikia kwa kweli tunamtukuza yeye, kwa sababu kumekuwepo na kuongezeko la huduma yetu, na ongezeko la watu, lakini pia tunaendelea kuona kwamba huduma yetu sasa inaweza kufika mahali ambako hatukuweza kufika. Mungu anaendelea kutuinua, Mungu anaendelea kutupeleka mahali ambako hatukuwahi kufika kabla. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na katika yote tuliona kwamba exactly this is a divine step, ni kwa sababu tu Mungu mwenyewe ametusaidia. Hii ni hatua ya kimungu na wala si hatua ya kibinadamu, kwa sababu yote ambayo yametokea ni yeye Mungu ametusaidia. Kwa hatuna namna ambavyo tunaweza kujivuna wala kujisifu zaidi ya kumrudishia tu sifa na utukufu yeye aliyetuwezesha. That's why we are saying 35 years anniversary for AIC Tabora Choir. This is a divine step. Ni yeye tu anastahili, ni yeye tu ametufanyia. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu Musa wakati wanaendelea na safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, walipofika katika nyakati ngumu, wana wa Israeli wanakata tamaa na kuona sasa wanaweza wakafia jangwani kwa sababu mbele iko bahari na nyuma jeshi la Farao linakuja. Walikata tamaa, lakini Musa alisimama na kusema, simameni mkauone wokovu wa Bwana ambao atawafanyia, nao wa Misri mnaoona hamtawaona tena. Na sisi kwa kweli tumeuona wokovu wa Bwana aliyotufanyia hata katika nyakati ngumu. Bwana ameendelea kusimama na sisi, Bwana ameendelea kutuinua, Bwana ameendelea kutupigania. That's why we are saying 35 years anniversary for AIC Tabora Choir. This is a divine step. Mungu awabariki sana.